Asante sana mpenzi mtazamaji, subscribers wa hii page ya The One Man Army. Nashukuru sana kwa kunipa moyo ili nipate kuwaletea vipindi au habari kemkem. Na vile vile nawashukuru sana kwa wale ambao kwamba wananipatia ushauri vile naweza kuiboresha hii page. Mpenzi mtazamaji, Rais wa Jamhuri ya Kenya Bwana William Samoei Arap Ruto bin Mashamba bin Kalonzo bin Zakayo anaendelea kukumbwa na kashfa ya ufisadi kila kukicha. Hivi punde Bwana Zakayo bin Mashamba bin Kasongo Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya, anatuhumiwa kumshurutisha aliyekuwa waziri ya wafanyakazi ya umma Bwana Justin Muturi asafiri kule Dubai kwenda kutia mkataba kisiri, mkataba fiche ya shilingi bilioni 1 pesa za Kimarekani. Inasemekana pesa hiyo ilikuwa ni ya kushughulikia miradi mbalimbali ya climate change huko Kenya. Bwana Ruto badala ya hiyo pesa iende kwa hazina kuu ya Kenya, Bwana Ruto alitaka hiyo pesa iende kwa wizara ya mazingira. Bwana Muturi alidinda kusaini hiyo mkataba, manake kiasi kikubwa cha pesa hiyo ambayo kwamba ilitolewa na mashirika ya ulimwengu ilikuwa ni pesa kiasi kikubwa ambacho haiwezi ikaenda kwa wizara ya mazingira hivi hivi. Hiyo pesa, senti hiyo ilikuwa inafaa iende kwa Central Bank of Kenya, yaani benki kuu ya Kenya, Treasury. Bwana Muturi alisema wale waliokuwa wanahusika kutaka kusaini na yeye hiyo mkataba walikuwa ni watu ambao kwamba wa kimataifa, majangili, walaghai, watu ambao kwamba walikuwa wanataka kuilaghai Kenya wakishirikiana na Rais Kasongo bin Zakayo bin Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya. Bwana Muturi alipokataa kupiga sahini ama kupiga sahihi hiyo mkataba, habari ilipomfikia Ruto, Ruto bin Zakayo bin Kasongo bin Zakayo bin Kasongo, alikasirika sana na Justin Muturi. Alighadhabika sana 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 sana. Bwana Muturi alisema hii kama angechukua hatua ya kuipiga saini hiyo mkataba, basi yeye ndiyo angewajibika, manake yeye ndiyo saini yake ilikuwa inaenda kutumika. Kenya ikija kujua ya kwamba kuna pesa zilitoka kwa United Nation ama kwa mashirika za ulimwengu, ukija kujulikana, basi Ruto hataulizwa, manake aliyetia saini ni nani? Justin Muturi, waziri aliyekuwa waziri wa wafanyakazi ya umma. Mpaka sasa Rais Ruto hajakana wala kukubali tuhuma hizo. Bwana Ruto amekuwa namba 2 dunia nzima kama rais mfisadi kulingana na ripoti ya kimataifa iliyotolewa na shirika moja ya kimataifa kuhusu mambo ya kashfa za ufisadi dunia nzima kwa viongozi wa serikali. Bwana Ruto aliweza kushinda namba 2, alikuwa nafasi ya pili Nyuma ya aliyekuwa rais wa Syria Assad. Assad namba 1, Ruto namba 2, ikafuatilia hivyo hivyo na wengine. Hivi sasa Ruto najulikana ni rais mfisadi kupindukia. Je, wewe wasemaje kuhusiana na tuhuma hizo? Je, ni kisiasa au wewe unafikiria kashfa hiyo ni ukweli, tuhuma hizo ni ukweli? Shikilia hapa hapa. Wananchi wa Kenya wote wote wote, ni kama asilimia kubwa inaamini ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Arap Ruto bin Kasongo bin Zakayo ni mfisadi kuruka, mfisadi kupindukia. Sasa wewe wasemaje kuhusiana na hayo? Kaa hapa hapa tu nipatie fikra yako, maoni yako ni yapi, na usubscribe kwa hii channel. Asanteni, tukutane kwa video nyingine.